معالي رئيس الوزراء التنزاني السيد ماجاليوا ماجاليوا.
Hivi sasa ni kwamba kutokana na yote tulioeleza, majaji wamehukumu na baada ya kuhukumu wamepata washindi. Hivi sasa tutataja mshindi wa kwanza wa kitengo cha riwaya ya Warshi ana Asim ambacho kimempata mshindi wa kwanza ni kutoka Nigeria ambaye anajulikana kwa jina Katibi Murtadha Aulaji Olatunji.
مرتضى
Huyo ndio wa kwanza katika hivi sasa atapewa zawadi yake na atakabidhiwa na hapa namuona anakabidhiwa sasa hivi na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, na namuona kama sikosei atakuwa ni balozi wa Nigeria nchini Tanzania akiwa anapokea zawadi hiyo kwa sababu aliyeshinda anatoka kwao. Kwa hiyo baada ya mheshimiwa
الفائز الثاني في فرع الحفظ الكامل مع الترتيل برواية ورش عن نافع هو المتسابق عبد الناصر حسن إبراهيم من جمهورية الصومال.
mshindi wa pili anatoka Somali, jina ndio hilo lilotajwa.
فليتقدم.
Falyataqaddam hatta yatasallama jaizatahu. Alismu Abdul. Zawadi hii itatolewa na Safirul Mamlaka Almaghribiya.
يقدم له الجائزة صاحب السعادة سفير صاحب الجلالة بالجمهورية التنزانية السيد زكريا المبير.
Tafadhali tuqaddim aljaiza. Hao ni washindi kwa kisomo cha Warsh ambacho mara nyingi huku kwetu Tanzania hakipo. Kwa hiyo Watanzania msishangae sana, hichi ni kipengele ambacho sisi hatukuwa nacho.
الفائز الثالث في فرع الحفظ الكامل مع الترتيل برواية ورش هو المتسابق خطر الدخاي من الجمهورية الإسلامية الموريتانية.
Mshindi wa pili anatokea watatu.
فليتقدم.
Mshindi wa tano anatoka Mauritania na Mani Waziri Jaiza.
يسلم له الجائزة الإمام الشيخ أوسيني موسى رئيس فرع المؤسسة بجمهورية الجابون.
Rais Muasas Fari Gabon falyataqaddam mashkuran fil amam liukadima jaiza.
الشيخ أوسيني تفضل.
Kiongozi kitengo cha Gabon cha Muhammad Sadis atangulie mbele kwa ajili ya kuitoa zawadi hiyo kwa mshindi kutoka nchi ya Mauritania. Shukran, barakallahu fik, jazakallahu khair. Sasa tunaingia katika kundi la pili la visomo vingine vyote ukiondoa Warsh.
الفائز بالمرتبة الأولى في فرع الحفظ الكامل مع الترتيل بباقي الروايات على ورش هو المتسابق عبيد الله أبو بكر أمبو عبد الله من جمهورية النيجر، فليتقدم.
Mshindi ni huyo aliyotaja jina lake kutoka Niger. Kwa hiyo aje mbele na atapewa zawadi na Muhsin Abdi.
يسلم له الجائزة الفائز بالرتبة الثانية في فرع الحفظ الكامل مع الترتيل بالروايات عدا ورش هو أحمد إبراهيم تشام من جمهورية غامبيا.
Mshindi katika riwaya nyingine tofauti ni mshindi huyo aliyetajwa jina lake kutoka Gambia,
يقدم له الجائزة عبد ربه المتكلم.
ambaye atakayempa zawadi ni yeye mwenyewe, mzungumzaji hapa. Kwa hiyo kahama kaniachia ufalme kwa dakika chache, alafu tutashiriki wote baadaye. Anapewa zawadi hiyo mshindi kutoka Gambia katika kisomo visomo vingine vyote 10. Kumbe katika 10 ukitoa kimoja itakuwa ni visomo vyote vilivyoshiriki hapo, Hafsa na Asim na vingine. Wasil wasil wasil, endelea zaidi, kazana, mambo yatakuwa mazuri.
الفائز بالمرتبة الثالثة في فرع الحفظ الكامل مع الترتيل بمختلف الروايات عدا رواية ورش هي المشاركة سايمة حسن سليماني من جمهورية تنزانيا المتحدة.
Mshindi wa tatu katika mashindano ni binti wa kike aitwaye, hapana, ni mwanamume, binti aitwaye Salima nani? Salima Hassan Suleiman, aje huku mbele ili aweze kupokea zawadi yake kwa kuitoa Tanzania kimasomaso. Binti mdogo kabisa, binti mdogo kabisa.
يقدم لها الجائزة السيدة شميم خان عضو فرع المؤسسة بتنزانيا.
Atakayempa zawadi ni Mama Shamim Khan ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama Tanzania. Aje hapa mbele ili aweze kumpa huyu binti mdogo kabisa kabisa aliyeshinda katika mashindano haya. Mama Shamim Khan anakuja, maana majina ametaka agongane, lakini ni kwa niaba yake pia aje hapa aweze kutoa zawadi hii kwa mtoto huyu wa kike ambaye kaitoa kimasomaso nchi yetu ya Tanzania. Mama Shamim Khan amefika, ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama Tanzania, anamkabidhi zawadi binti huyu aliyopata ushindi mkubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yako imepata nafasi, japo kwa Mama Shamim katoa pale, akitoka pale aende akapate baraka za Waziri Mkuu wa Tanzania kwa kuitoa Tanzania kimasomaso katika mashindano haya yaliyojumuisha nchi 34. Inshallah, hongera sana binti, Mungu akuzidishie kheri. Balagtil ushri madha min siniki ma lam yablughu sayyidul ashabu fahammuki fiha jisamul umuri wa hammu lidhatiki an yal'ab burika fiku alayk.
الفائز الأول في فرع التجويد مع حفظ 5 أحزاب على الأقل من القرآن العظيم هو أحمد سليم كيويوا من جمهورية تنزانيا.
Mshindi wa kwanza katika tajwidi,
يقدم له الجائزة فضيلة الأمين العام لمؤسسة حقوق الإنسان للعلماء الأفارقة.
mshindi wa kwanza katika tajwidi ni huyu kutoka Tanzania ambaye kwa jina anaitwa Ahmed Salum Kwewa, mtoto wa Ustaz Banzi. Mtoto wa Ustaz Banzi ndio amepata ushindi katika kuisoma Qurani kwa tajwidi. Mungu ambariki, la fupa fupa wala dami.
الفائز الثاني في فرع التجويد مع حفظ 5 أحزاب على الأقل من القرآن العظيم هو المتسابق عمر أحمد توري من جمهورية ليتقدم.
Huyu kutoka Guinea Conakry ndio aliyepata ushindi wa pili. Tunamwomba mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masudi Jongo atangulie hapa mbele kwa ajili ya kumpa zawadi yake huyu ndugu yetu kutoka
يقدم له الجائزة عالم من علماء تنزانيا وهو السيد حامد مسعود جونغوا، عضو هيئة كبار العلماء بالمجلس الأعلى الإسلامي لتنزانيا.
Jongo. Huyu ni mjumbe wa Baraza la Ulama wa Baraza Kuu la Islam Tanzania BAKWATA, ndio anaitoa zawadi hii kwa ndugu yetu huyu kutoka Guinea Conakry. Mungu awabariki na awape. Na naona ameambatana na balozi wake. Kusema kweli nimefanya makosa kidogo. Kuna au rais Fahad wala Rais bado, kiongozi wa kitengo cha Muhammad Sadis amebidi atoke kupokea zawadi, kwani akipokea mtoto wake ambaye ameshinda huko. Mungu awabariki sana. Waburika fikum wa alaikum wa zadakumullahu farahan wa jalala.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.